Kisheria, sheria inasemaje kuhusiana na umri wa kustaafu? Tuanze kwanza na sisi, yaani sheria yenyewe kwa ujumla inazungumza nini?
Kwanza kabla hujaenda kwenye umri wa kustaafu, lazima ujue wewe unafanya kazi katika taasisi gani,
Mm. Mm.
si ndio, ama shirika gani?
Ehe.
Unafanya kazi kwenye taasisi gani ama shirika gani? Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu ziko taasisi binafsi, ziko taasisi za serikali, yako mashirika ya serikali, yako serikali za mitaa, iko serikali kuu.
Mm. Mm. Okay.
Sawa.
Mm.
Yote haya kila moja ziko sheria ambazo zinawaongoza. Na katika hizo sheria zinazoongoza ndizo zimetoa wewe utastaafu na miaka mingapi.
Mm. Mingapi? Mm?
Lakini sheria zilizo nyingi ama zote tunasema karibia zote, kustaafu kwa hiari ni miaka 55.
Mm. Miaka 55.
Ehe.
Mhm.
Lakini miaka 60 unakuwa unatakiwa utundike daruba.
Daluga.
Lakini pia viko baadhi ya vyeo ambavyo hasa kwenye utumishi wa umma unaenda mpaka 65.
Mm. 65.
Na viko baadhi ya vyeo kwenye baadhi ya mashirika ama kwenye vitengo fulani vya serikali ukifika miaka 50 pia unatundika.
Mm. Mm. Daluga.
Ndio.
Unastaafu. Nilikuwa najaribu kupitia pitia wale ambao kwa mfano kama madaktari hivi, walimu, wahadhiri, si ndio? Sio walimu, wahadhiri wa vyuo vikuu. Hao naona sheria yenyewe imewapa muda mrefu zaidi, kuanzia miaka 60 anaweza kustaafu kwa hiari, alafu 65 anaweza kustaafu kwa lazima. Sasa hapa tukawa tunajiuliza na mpiga picha kwamba sheria inaposema kwa hiari, hii ni hiari ya nani?
Kabisa.
Na inaposema kwa lazima, huyo anayetoa hiyo lazima ni nani? Yaani hiyo hiari hiyo, kwenye hiari mimi nawajibika vipi na hiyo lazima nawajibika vipi?
Lazima ni sheria ambayo imetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na imepitishwa pale, ndiyo inayoleta ulazima wa hiyo miaka.
Mhm.
Ehe, na uhiari pia unaletwa na sheria ambayo imetungwa na Bunge la Jamhuri ya Tanzania kwamba itakapofika muda fulani mfanyakazi ana hiari, yeye akiona inafaa afuate utaratibu atundike.
Kustaafu.
Daluga.
Ehe.
Kwa hiyo inamaanisha ikisema hiari maana yake ni mfanyakazi mwenyewe anaamua.
Ndiyo.
Ikisema lazima, hiyo tena wanakunyang'anya, sio tena uhuru wako wewe kwamba unaondoka.
Sio hiari, ni muda wako wa utumishi umefikia kikomo.
Mimi bado naweza, ondoka, tupishe.
Tupishe.
Okay, sawa. Na tulikuwa tunapiga piga story hapa, ukanigusia kwamba kuna tofauti serikali za mitaa pamoja na serikali kuu. Tofauti wake ukoje?
Sio tofauti kati ya serikali kuu na serikali ya mitaa.
Mm.
Nilichosema ni kwamba katika kustaafu, mtu anapokuwa anastaafu kuna reward tunasema, si ndio?
Mm. Mm. Ndio.
Ambayo hiyo reward kwa kawaida inakuwaga inatoka kwenye mashirika ambayo tunachangia. Kwa mfano NCCF, si ndio?
Okay. Mm.
Ehe, na sasa hivi tuna nyingine ambayo imeanzishwa mwaka 2018 inaitwa the Public Service Social Security Fund, PSSSF, si ndio bwana?
F. Mm. Mhm.
So unachotakiwa kuelewa ni kwamba kwenye hizi sheria zote zilizoanzisha hii, hata NCCF Act pia
Mm.
imetaja muda wa mtu anayestahili hizo pensheni baada ya kustaafu.
Okay.
Vivyo hivyo kwenye hiyo PSSSF, si ndio bwana Mbodo?
Mm. Ndio.
Kwa hiyo swali linakuja sasa kwenye swali lako. Je, mfanyakazi wa taasisi ya serikali, serikali za mitaa na serikali kuu anachangia mfuko sawa na mfanyakazi kwenye taasisi binafsi ama zisizo rasmi?
Mm. Mhm.
Sisi tumeelewana hapo Mbudu?
Vumbi hicho.
Wanachangia sawa au tofauti?
Nehe. Uchangiaji kwa maana ya asilimia zile za mwisho ambazo zinaenda kwenye haya mashirika ni sawa, asilimia 20.
Mhm. 20.
Ehe.
Mhm.
Asilimia 20.
Kwa makato huwa tunakatwa 20% kwenda kuchangia katika mifuko ya kijamii.
Hapana, hapana.
Mhm.
Unachotakiwa kuelewa ni kwamba kwa wafanyakazi wa serikali kuu, serikali za mitaa, taasisi za serikali ama za umma, wao mfuko wanaotumia kupelekea pensheni zao ambazo zitawasaidia baada ya kustaafu ni the Public Social Security Fund.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Si unanielewa vizuri hapo?
Hiyo ndo PSSSF.
Watumishi wa umma.
Ambapo shirika hili lilianzishwa mwaka 2018 ndipo lilipoanzishwa.
Mhm.
Lakini hapo awali kabla ya kuanzishwa kwa shirika hili ilikuwa ni muunganiko wa mashirika manne. Yaani kulikuwa kuna mashirika manne tofauti.
Mm.
Yalikuwa anafanya kazi kama yako, alikuwa anafanya kwa ajili ya retirement benefit, contribution and terminal benefit.
Okay. Mm.
Baadaye serikali ilipoona inafaa ikayaunganisha haya mashirika, ndo tukapata hii PSSF kwa ajili ya watumishi wote wa umma walio kwenye hizo sehemu nilizozitaja.
Ikayaunganisha. Ndio, PSSSF.
Hizi taasisi ama mashirika ambayo yanakusanya hizi huwa zinatumia hiyo michango kwenye kuinvest, wanapata profit. Ndivyo ambavyo tunaweza kuona wanaweza kulipa hata wazee baada ya kustaafu.
Mm.
Unaona watu wanalipwa hela zao, watu wakijifungua wanalipwa zile benefits zao. Kwa hiyo sio sadaka, inasaidia.
Mm.
Kwa wakati huo unachangia, unaweza ukaona mbona naweka tu hela yangu, lakini hapana, kuna wengine ambao saizi tunaongea wana uhitaji, kwa hiyo ile inawasaidia.
Mm.
By the time na wewe una uhitaji, tayari kuna wengine wameweka na kusaidia. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Okay. Na mimi naanza kuichukua baada ya kustaafu au naweza nikaichukua tu hapa katikati nikipata shida?
So sasa unatakiwa kuelewa kupewa mafao yako ziko taratibu.
Mm.
Sio tu leo umeamka hapa Mbudu unasema nataka nikachukue hela zangu.
Mm.
Hapana, haiendi hivyo.
Nadaiwa kodi. Mm.
Kwa mfano tutazungumzia mzee ambaye amefikisha muda wake wa kustaafu, yeye ataka kupumzika aende nyumbani, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Kuna utaratibu atafuata, kuna fomu atajaza, kuna barua ambayo mwajiri wake atamwandikia ya kwamba sasa huyu amepumzika.
Mm. Amepumzika.
Kwa hiyo ataenda nazo pale shirikani.
Mm. Okay.
Atakavyoenda pale una utaratibu, kuna fomu zile ambazo anatakiwa wajaze na mwajiri ajaze. Akishajaza ukipeleka, then process sasa za shirikani zinaendelea, ambazo katika hizo process wewe kama Mbudu umestaafu, wakati ile umeshastaafu, ziko namna za kukupa hiyo pesa.
Mm.
Hautapewa yote ile Mbudu uliochangia kwa miaka yako 40 uliofanya kazi, hapana.
Mm.
Iko portion ya ile hela, tunasema sehemu ya ile hela ambayo wewe utapewa, kwamba hii sasa unapewa kwa wakati mmoja, pap, hii Mbudu nenda nayo nyumbani.
Mm. Okay. Mm.
Alafu baada ya hapo kila mwezi watakuwa
Kidogo kidogo.
wanakupa mzigo, kwa sababu ukipewa yote kwa wakati mmoja maisha yanatakiwa yaendelee, si ndio? Kwa sasa ili kujikimu kila mwezi baada ya kuwa umestaafu, kwa hiyo wakaona ni vyema sasa wao wanakupa kila mwezi.
Ndio. Mm. Kidogo kidogo. Na
Kidogo inategemea na ulikuwa unachangia shilingi ngapi.
ndio.
Kidogo ya kwako inaweza ikawa kingi kwa Mshedede, kingi kwangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inategemea ulikuwa unachangia shilingi ngapi na rate yako ya mshahara ilikuwa shilingi ngapi.
Shingapi?
Wana factor nyingi wanaangalia.
Wanaangalia.
Yes.
Na vipi kama nikisimama kazi, nimefukuzwa kazi, nimeacha kazi, nimepata matatizo kazini, siwezi tena kufanya kazi, naweza nikaenda kukinga mzigo wangu?
Pia kuna nafasi ama kuna njia za kufuata ili uweze kupata.
Ndio.
Kwa mfano, kwenye mtu ambaye hajafikisha hiyo miaka na anataka kwenda kuchukua hela zake, ziko namna mbili, nitaelezea tu kwa juu juu kidogo.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Ziko namna mbili. Moja ni yule mtu ambaye tunasema ni skilled na kuna yule ambaye ni unskilled.
Mm.
Sijui naeleweka?
Skilled na unskilled, hao ndio watu gani?
Na unskilled. Ehe. Nasema kuna yule mtu ambaye ana ujuzi na anachokifanyia, kama nyinyi hapa mmesomea mna ujuzi.
Mm. Okay.
Lakini kuna yule ambaye hana ujuzi.
Hajasomea hicho anachokifanya.
Kusomea ni jambo jingine na kuwa na ujuzi ni jambo jingine.
Mm. Mm.
Mtu anaweza akawa hajasomea lakini ana ujuzi, sio?
Okay.
Kwa sababu amejifunza, yani hana ujuzi.
Ndio. Mm. Okay.
Lakini anafanya kazi.
Okay.
Kwa sababu ziko kazi ambazo kila kazi inahitaji ujuzi, lakini ziko kazi ambazo ni general, yani unaweza ukafanya, sio?
Kuna nyingine Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo namna ambavyo atachukua mtu yule ambaye ni unskilled na utachukua wewe ambavyo ni skilled ni tofauti. Yule unskilled yeye mkataba wake labda umeisha, ataandikiwa barua na mwajiri wake, ataenda pale shirikani, atafuata utaratibu, atapewa.
Mkataba umeisha.
Na kwa nini huyu atapewa? Kwa sababu yeye tunasema ni unskilled. Yeye hana uhakika kama baada ya hapa mimi nitapata kazi, si ndio?
Ujuzi. Mm. Ajira tena. Mm.
Hana uhakika.
Ndio.
Lakini wewe skilled wanakutreat tofauti kwa sababu wanaamini, sio lazima wanaamini kwamba baada ya muda fulani, hata kama hii ajira imeisha, baada ya muda fulani utapata, utaajiriwa tena.
Mm. Mm. Utaajiriwa tena.
Ndio maana utaratibu unatofautiana.
Okay.
Huyu unskilled ataenda atapewa hela yake kwa kufuata utaratibu uliowekwa, si ndio?
Mhm.
Lakini huyu skilled Ni lazima kabla ya kupewa, si ndio? Utapeleka pale mzigo wako, utapewa miezi 6. Kuna ile unemployment benefit ambayo utapewa kwa muda wa miezi 6.
Okay.
So ukipewa ile unemployment benefit kwa muda wa miezi 6, baada ya hapo huwa inakoma.
Unaweza kuchukua.
Ikishakoma unasubiri baada ya miezi 18.
Mm-mm.
Si tumeelewana hapa? Baada ya miezi 18, je, umepata kazi ama hujapata?
Okay. Ndio.
Kama umepata, ina maana tunaendelea.
Tunaendelea kuchangia
Lakini kama hujapata, pia kuna utaratibu wa kwenda kuchukua mzigo wako ili ubwage.
mzigo wako.
Na mara nyingi huwa baada ya miezi 18 ukienda kufuata hela yako, hii miezi 6 waliokuwa wanakupa wataikata.